Habari wapendwa, leo nawaletea njia za kisasa za uzazi wa mpango. Lakini kabla tujaenda kwenye njia zetu za uzazi wa mpango, nitoe kwanza angalizo. Angalizo namba 1, usifanye maamuzi yoyote yale kuhusiana na hizi njia bila kumshirikisha mwenza wako. Angalizo namba 2, kama huna mtoto na kuomba usizitumie njia hizi kwa sababu zina madhara makubwa sana katika afya ya uzazi wa mwanamke. Haya, sasa hivi turudi katika njia zetu za uzazi wa mpango. Njia namba 1, matumizi ya vidonge vya kuzuia mimba. Vidonge hivi vina homoni ambayo huzuia mwili kutoa yai na pia vinaathiri ute wa shingo la kizazi ili kuweka mazingira magumu katika mbegu za kiume zisiweze kuingia katika tumbo la kizazi, yaani tumbo la uzazi kwa mwanamke. Na katika hivyo vidonge kuna vidonge vya aina mbili. Kuna vidonge vyenye homoni mbili na kuna vidonge vyenye homoni moja. Njia namba 2 ni matumizi ya vitanzi. Kitanzi ni kakifaa kadogo sana ambako kenyewe kanawekwa ndani ya utumbo wa uzazi wa mwanamke, na ndani ya utumbo kanadumu kwa miaka kadhaa. Na kuna aina mbili za vitanzi. Kuna vitanzi vya shaba na vitanzi vya homoni. Vitanzi vya shaba vyenyewe kazi yake ni kuzuia nini? Mbegu za kiume zisiweze kufanyaje? Kuprodusiwa. Na hivyo vinadumu ndani ya miaka 10. Na tukija kwenye aina ya pili ya vitanzi ni kitanzi cha homoni ambacho chenyewe kazi yake ni sawa sana vile vidonge vya kuzuia mimba, na vyenyewe hudumu ndani ya mwili wa mwanamke ndani ya miaka 3 mpaka 7. Njia ya tatu ni matumizi ya sindano za kuzuia mimba. Hizi sindano huchomwa mara moja kila baada ya miezi 3, na hii kazi yake inafanya kazi sawa na vile vidonge vya kuzuia mimba. Na hii mara nyingi wanatumia wale wadada au wamama ambao hawapendi kumeza dawa, ndio huwa wanatumia njia rahisi ya sindano. Njia ya nne ni kipandikizi. Hiki ni kifaa kidogo sana ambacho kinawekwa chini ya mkono wa mwanamke. Hicho kifaa kinakuwa kimebeba homoni ambayo inakuwa inatoka katika hicho kifaa na kuingia mwilini kwa mwanamke kwa muda wa miaka 3 hadi 5, na inafanya kazi ya kuzuia mimba. Njia ya tano ni matumizi ya kondomu. Kondomu ni njia ambayo watu wengi wanatumia na ni njia ambayo ni maarufu sana kwa uzazi wa mpango. Na hii njia inatumika wakati wa tendo la ndoa. Inazuia mbegu za mwanaume zisiweze kuingia kwenye uzazi wa mwanamke, na pia lisilifikie yai la mwanamke. Njia ya sita, hii ni ile njia ya kuangalia ule mzunguko wa hedhi kwa mwanamke. Hii ni njia salama na pia ni njia ya asili ambayo watu wanaitumia ili kuzuia mimba kwa kubaini zile siku salama zote na kisha wanafanya tendo la ndoa. Lakini hii njia mara nyingi inahitaji watu wenye uelewa au watu wenye elimu na hii njia ili kusoma vizuri ule mzunguko wa hedhi. Sababu ya saba, sterilization. Hii ni njia ya kudumu ambayo inafanyika kwa njia ya operation, na hii njia zinatumika kwa jinsia zote mbili, ambapo unafanyiwa upasuaji na kwenda kufunga ile mirija ambayo inapitisha nini yai, au wanakata kabisa kama una mpango wa kuzaa.
Na kwa mwanaume hivyo hivyo. Mpaka kufikia hapo nimemaliza. Asanteni kwa kunisikiliza. Lakini hizi njia zote zina ufanisi wa 99% hadi 100%. Asanteni, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Niambie unataka kujifunza nini kutoka kwa Cossy Media. Asante.